Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Kiukweli kama kuna rais alipendwa, kama kuna rais alikubalika, wa kwanza kabisa ni Uhuru Muigai Kenyatta. Maneno yake aliyoyazungumza mwaka wa 2022 ni maneno ambayo mimi amenipa shauku kubwa sana ya kutaka kuyasogeza hapa ili na wewe uweze kuyasikia, lakini amenishinda tu kutafsiri. Nikasema nitakusogezea ili uweze kunitafsiria, uweze kuniambia nini maana ya maneno hayo. Maana kuna wengine wanasema ni warning, kuna wengine wanasema ni maneno mazito ambayo alikuwa anawaambia ndugu zake wa Kikuyu kwamba jamani, jiangalieni, kaeni macho, maana mwenye macho ambiwi tazama. Yeye aliyaona kwa macho yake, na ndio maana hivi sasa akawawarn, lakini hamkusikia. Sasa kuna maneno hayo ambayo ni video ya Uhuru Kenyatta. Mimi unajua siku zote nikikuletea habari na kuletea na ushahidi, lakini kabla ya ushahidi, maana wanasema kwamba internet haisahau kitu na haibakishi kitu. Nataka nikuletea hapa video ya aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya anayejulikana kwa jina la Raila Amolo Odinga, Chuma Jiwe, ambaye miaka yote anakataliwa, lakini miaka yote anakanyaga Ikulu. Hebu jiulize ni mtu wa namna gani huyo? Sasa before nikuletea Kenyatta, hebu tazama kwanza hii video ya mzee Raila akiingia State House Nairobi, ambapo aliambiwa kwamba hataweza kukanyaga, ulinzi umejaa pale na yeye atabaki porini. Mtazame hapa. Baada ya kumtazama aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya wakati wa Kibaki, sasa mwaka wa 2013 wakasema akashinda, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo, bado wakasema ni Uhuru kashinda. Mwaka 2017 wakasema ameshinda, lakini bado mambo yale yale. Unakumbuka mpaka kura zilirudiwa kuhesabiwa, lakini bado mambo yakawa ni Uhuru na Ruto. Lakini mwaka wa 2022 tena ikabidi yule aliyemkataa, aliyesema, aliambiwa kwamba ameshinda, akaingia madarakani, lakini mwisho wa siku akamgeuka mwenzake akamwambia, pana, wewe hufai kuongoza taifa hili, anayefaa ni baba. Akawafuata Wakikuyu akawaambia, jamani, mchagueni huyu mzee, mimi sikuyaona mwanzoni na ndio maana nilimkataa, lakini baada ya kuwa naye karibu nimeyaona. Sasa nawaambieni mchagueni huyu mzee, lakini bado watu wakamkataa. Hebu tumsikilize Uhuru Muigai Kenyatta.
Inyuĩ maya Ngai kũrĩ mũthenya mũgoka mwĩyonere ma harĩa ĩrĩ, na niĩ ndirĩ na guoya wa kũmwĩra ũguo kĩmacho, tondũ nĩ ma, tondũ nĩ ma mbere ya Ngai ũrĩa ndĩramwĩra nĩ ma. Yeah?
Ũkerwo inyuĩ mwagĩte tondũ mũnĩ hasara.
Hayo ni maneno aliyoyazungumza mzee Kenyatta mwenyewe, maana sasa ni mzee. Ukiingia State House ukatoka, wewe ni mzee nywele nyeupe zinakunyemelea, kama ni upara unakunyemelea. Sasa Uhuru aliweza kuyazungumza hayo. Nataka unitafsirie wewe, aliyazungumza yapi? Alikuwa anamaanisha nini? Nataka uniambie wewe, hebu tafsiri hapo. Lakini ukiachilia hapo, nataka nikwambie yule aliyekataliwa 2022 hivi sasa anakanyaga Ikulu, anatembelea Ikulu na anapiga na nne pale State House Nairobi. Upo hapo, unakwambia ili ule lazima uliwe. Sasa mimi sina mengi ya kuongea, ni hayo tu. Jina langu Jack Special kutokea Special 4u TV. Usisahau kusubscribe, kumwambia mwenzako Special 4u TV ndio habari ya mjini. Be simple, be social. Asante sana.